Na mtazamaji wa K1 Media, leo ni siku nzuri sana ambayo tunatamani tuzungumze mawili matatu, na hii segment inaitwa Beyond the Score, na hapa tunazungumza mambo ambayo ni zaidi ya kile ambacho unakitazama uwanjani. Bahati nzuri sana nimekutana na Julius Kombania maarufu kama Beast, namfahamu kwa jina hilo, najua kwa siku moja nitakwambia kwa nini namuita Beast, lakini leo tuko hapa kuzungumza mawili matatu kuhusiana na klabu ya Arsenal, moja kati ya klabu bora kabisa katika historia ya klabu ambazo ziko ndani ya jiji la London pale Uingereza. Na kwa miaka ya hivi karibuni, baada ya kupotea kwa muda mrefu, Arsenal imekuwa ikifanya vizuri chini ya Mikel Arteta, lakini bahati mbaya sasa ni msimu wa tano huu chini ya kocha huyu ambaye kwa namna moja ama nyingine, wakati anafika kwa mara ya kwanza alikutana na changamoto kadha wa kadha juu ya kikosi chake, performance ya timu haikuwa sawasawa, lakini kwa kile alichokifanya kairudisha timu katika zile nyakati ambazo kila mwana Arsenal alikuwa anazifurahia. Lakini bahati mbaya sasa mwaka wa tano huu unaenda bado hajachukua kikombe chochote. Wadau wameanza kuzungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na yeye mwenyewe kwamba je, ni wakati sahihi wa yeye kuondoka au bado ana kitu cha kufanya. Hilo ndilo ambalo limenifanya mimi nikutane na shabiki kindakindaki wa Arsenal, lakini ni mchambuzi wa masuala ya football na michezo kwa ujumla wake, hususan ligi kuu ya pale Uingereza. Julius, mambo vipi kaka?
E bwana, mambo poa, mambo yanaendaje?
Unaona kinachoendelea pale Arsenal?
Yes, na nashuhudia mambo yanavyokwenda pale Arsenal.
Ndio.
Yes.
Sasa Arsenal na mambo mengi, lakini mimi nataka tumzungumze Mikel Arteta na project yake. Kwanza, kwa mara ya kwanza wakati anateuliwa kuichukua Arsenal kama kocha ama meneja wa klabu hile, wewe kama shabiki uliipokeaje, na kile ambacho ulikidhani kwa wakati ule ndicho ambacho kimetokea au ghafla tena matarajio yamekuwa tofauti?
Ndio. Matarajio yanaweza yakawa tofauti au sawa kulingana na vile ambavyo wengi tulifikiria itakuwa baada ya muda Arsenal kuingia kwa Arteta. Unajua, baada ya Wenger kuondoka, Unai kuja, mambo yakawa magumu kidogo. Kumbuka tuna uhaba wa makombe mataji ya ligi kuanzia msimu wa mwaka 2003 2004. Kwa hiyo tunahitaji manager atakayekuja kwenye timu aweze kufanya mabadiliko makubwa zaidi wa kuiboresha timu ili iende kwenye zile zama ambazo sisi tulikuwa tunazitarajia. Kwa hiyo Arteta anachukua timu ile Septemba, ile Disemba mwaka 2019 anakutana na timu ambayo haijafanya vizuri sana. Akajaribu kupambana sana kuiweka katika misingi. Na ule ule mwaka 2019-20 aliweza kuchukua FA Cup ya kwanza. Sio? Na mwaka huo huo msimu unaoanza, msimu unaofuatia 2021 akachukua ngao ya jamii kwa kuanzia. Lakini ule msimu ulivyomalizika timu ilikuwa ni ya nane. Hatukushiriki nini? Hatukushiriki mashindano yoyote ya Ulaya, yani Europa au UEFA. Kwa mara ya kwanza tangu miaka 26 kupita. Kwa hiyo timu badala ya kwenda mbele karudi nyuma kidogo. Wengi tunaweza tukasema kwa sababu labda ya ugeni wake, kwa sababu anakuja kwenye timu anataka kuianza yeye project kama yeye kama mwalimu. Msimu uliofuatia pia 2021 hatukuweza kufanikiwa. Tulianza vibaya sana na mwisho wa siku tukamaliza tena wanane kwenye msimamo. Msimu unaofuatia tukamaliza watano na tukarudi sasa kwenye nini? Kwenye Europa. Msimu unaofuatia tukamaliza wa pili na msimu ulioisha msimu jana tukamaliza wa pili. Na akaturudisha kwenye UEFA baada ya miaka 7 kupita, misimu 7 kupita. Kwa hiyo ni kama kile kama ilionekana kama anakuja kwa namna nzuri, kama ilikuwa ni promising, lakini mwisho wa siku ni kama timu inampalia. Timu ina malengo makubwa. Wapenzi wa Arsenal duniani kote wanatamani Arsenal irudi kwenye zama za mataji. Nakumbuka tuna miaka 26 hatujachukua taji la ligi. Kwa hiyo inachoonekana sasa hivi kwa Mikel Arteta ni kwamba project imeshindwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mapungufu mengi sana kwenye timu ambayo yeye kama mwalimu akiingia hawezi kuyaona na kuyafanyia mchakato, hasa kwenye madirisha ya usajili. Misimu mitano ameshindwa kuweza kucapitalize kwenye maeneo muhimu ya timu. Kwa mfano kuna shida kwenye transition ya timu, kuna shida kwenye eneo la defensive midfield pale chini, kuna shida kwenye eneo la striking. Kwa hiyo maeneo matatu makubwa ya timu yanapata changamoto, ambao wakati huo nyuma kulikuwa na watu kweli wanafanya mambo yatokee kwenye hayo maeneo yote matatu. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba Arteta, Arsenal inamshinda moja kwa moja. Tunahitaji kocha ambaye kimsingi ana kiu ya ushindi, sio? Ana kiu kweli na ana experience kubwa kwenye mashindano, hasa kwenye lile bara la Ulaya, sio rahisi.
Unadhani kwa kikosi hiki ambacho wanacho Arsenal, angekuwa ni kocha mwingine tofauti na Arteta, angeweza kupata matokeo?
Ndio. Hapana. Angeweza kupata ushindi kwenye mechi kadhaa, lakini angeshindwa kuandikisha mataji.
Kwa hiyo shida inaweza ikawa bado sio Arteta.
Arteta yeye ndio anaunda kile kikosi. Kwa hiyo hata mwalimu mpya angekuja angehitaji maingizo yake mapya ili kuweza kufanya sasa timu iweze kucheza. Unajua kila mwalimu ana mahitaji yake. Arteta yeye kama mtu, kama mwalimu ana mahitaji yake na akaona wachezaji wao wananitosha. Lakini je, wachezaji wao wanatosha kuivusha Arsenal pale ilipokuwepo? Kimsingi ni kama vile tukisema kama tukienda kwenye namna ya kawaida timu iko flat. Yaani unafika sehemu unacheza vizuri, unachukua ushindi kwenye mechi kadhaa, lakini mechi za muhimu za kuchukua sasa za kuandikisha ubingwa unashindwa kucheza vizuri. Kwa nini? Kwa sababu ya aina ya wachezaji uliokuwa nao. Sio? Kwa hiyo kunahitaji maingizo mapya ambayo yanakuja kutibu maeneo kadhaa kwenye kikosi ili kuweza kuipata Arsenal ambayo inaweza ikacompete kwa ajili ya ubingwa.
Kwa sasa hivi kama inatokea bodi ya klabu ya Arsenal inasema sasa Arteta bas, tuangalie utaratibu mwingine, unadhani kuna mbadala? Ni rahisi kumpata mbadala wake? Ni rahisi kiasi hicho, na kwa mujibu ama kwa mazingira yalivyo sasa?
Ugumu utakuja tu pale kwa sababu itahitajika fedha ya kutosha kuweza kumchukua kocha mwenye experience kwenye timu ambayo ina perform kwa sasa. Wapo walimu ambao wameonyesha, wame prove kwamba wao wanaweza na wameziongoza timu ambazo zilikuwa zimepotea kabisa na kuchukua mataji. Mfano, tuongee mfano labda Jurgen Klopp anakuja Liverpool ikiwa imepoteana kabisa, anapewa project ya miaka 5, anafanya mambo mpaka sasa hivi anaacha Liverpool katika mazingira ambayo mambo ni mazuri. Hata kija kocha mwingine inakuwa ni rahisi kuweza kuchukua pale kuelekea mbele. Kwa hiyo nadhani Arsenal viongozi na watu wamiliki wakisema waamue kuingia sokoni kupata kocha ambaye anaweza kuwa na kariba ya ubingwa, inaweza kuwa ni bora zaidi. Nasema haya kwa sababu gani? Kwa sababu Arteta kama mtu, yeye kama mtu amefanikiwa. Wakati anacheza Arsenal ameingia mwaka 2011 mpaka 16, alichukua FA 2 na ngao za jamii 2. Kama kocha amechukua FA 1, sio, na ngao za jamii 2 mwaka 2020 na mwaka 2023. Yeye kama mtu amefanikiwa, lakini kama timu ameshindwa kuipeleka kwenye nini? Kwenye mafanikio. Na hiyo ni tofauti. Sisi kama washabiki na wapenzi wa Arsenal duniani tunataka tuone timu ikifanikiwa na sio mwalimu akifanikiwa.
Okay, sawa sawa. Sasa kwa project namna ilivyofika pale Arsenal, kuanzia hapa kwenda mbele, ili Arsenal ichukue ubingwa inahitaji kocha wa aina gani sasa?
Ndio.
Kwa mfano kama ndo tunasema kwamba bana, kwa sasa Arsenal Arteta inatosha, tunahitaji mwalimu wa aina gani?
Tunahitaji mwalimu ambaye anafanana na Arteta lakini anazidi Arteta mafanikio. Arteta alipaswa kuwa mwalimu wa academy. Aende akacheze na watoto pale, akuze vipaji, waje kina Martin Odegaard waanze kucheza mpira kwenye timu ya wakubwa, maingizo kadhaa. Lakini unahitaji kocha ambaye ni ready made, ambaye tayari amekwisha nusa, au sio, ubingwa. Yeye Arteta mwenyewe kama mchezaji hakuwahi kufanikiwa kuchukua kikombe cha ligi ya Uingereza pia. Amecheza katika timu tofauti, ametoka Barcelona, ameenda PSG, ameenda Rangers, amerudi Sociedad, amekuja Arsenal, amekuja Everton, amekuja Arsenal. Hajawahi kupata mafanikio makubwa kama mchezaji, lakini yeye ana kariba ya kulea vijana wadogo. Mwisho wa siku alipaswa kuwa academy coach kama alivyosuggest Wenger wakati huo Wenger anaondoka, yule Arteta anaondoka, alitaka awe kocha wa academy, lakini yeye akaamua kwenda kuungana na kapteni wake wa Barcelona kwa mwaka 2000 ambaye ndo Pep Guardiola. Lakini pia alikuwa na ofa ya kwenda kuungana na Mauricio Pochettino pale Hotspur. Kwa hiyo kimsingi Arteta ni mwalimu, lakini angeanza kufundisha katika level ya chini kidogo ili aweze kuifeed Arsenal kubwa, na Arsenal inahitaji mwalimu ambaye anajua nini anachotaka kukifanya, aweze kwenda kwenye soko la usajili na kuchukua wachezaji ambao wanaweza kumpa matokeo. Mfano, nikupe mfano mdogo tu kwa nini tunafeli hapa kwa sasa. Dirisha la usajili likifunguliwa, unaenda sokoni unamchukua mtu kama Jorginho. Sio mchezaji mbaya, lakini yeye sio mchezaji wa kukupa mataji. Sasa hivi tuna mtu kama Partey uwanjani, yes, lakini ni floppy. Kwa hiyo eneo la kiungo la Arsenal lina shida kubwa sana. Ukimtoa Declan Rice, kuna mtu kama Partey, unakuja na Jorginho, lakini pia una Merino. Hawa wachezaji wenyewe watatu hawawezi kukupa matokeo kwenye eneo la katikati, hasa kwa ukatili wa ligi kama tunavyouona. Ligi ya mabingwa yenyewe, tunapoongelea habari ya EFL tumeona, na ligi zote kwa ujumla ambazo Arsenal anashiriki, inahitaji watu ambao ni clinical. Dirisha la usajili limefunguliwa, ameenda kuchukua Kai Havertz ambaye alionekana ni flop Chelsea, sio?
Tunahitaji mtu ambaye anakuja na ukatili wake pale kufanya mambo yatokee. Isipokuwa Saka kutuokoa, basi Havertz na wengine hawezi kufanya maajabu yatokee. Kwa hiyo tunahitaji kocha ambaye ana jicho la kuona watu ambao wanaweza kutuvusha Arsenal kutoka kwenye flat surface kwenda kwenye eneo la juu zaidi. Angalia mzee matokeo yalivyokuwa. Misimu mitano huko mara mbili unaenda kukaribia taji na unashindwa kuperform. Arteta ameongoza Arsenal kwenye mechi 262, sio? Ameshinda 155, amefungwa 61, amedraw 45. Manake ni nini? Ana asilimia 59.16 ya ushindi. Hauwezi kushinda ukiwa una chini ya asilimia 60 ligi ya Uingereza. Huwezi kuchukua taji. Kwa hiyo natakiwa mwalimu aje kutuonesha kwamba mwalimu kweli, mwalimu anayejua, mwalimu ambaye ana chachu na anajua kuingia sokoni na kuchukua wachezaji ambao wawili watatu ambao wanaweza kuifanya Arsenal iweze kumachua na kutoka pale ilipokuwepo.
Hii ni Beyond the Score ndani ya K1 Media. Mimi ni Pasco Mwere, niko na Beast Julius Kombania. Sasa katika kuhitimisha, kuna washindani wa Arsenal ambao na wao pia wamepitia ama wamekuwa wakipitia nyakati ambazo sio nzuri sana tangu walivyoachana na walimu ambao wamewapa mafanikio.
Ndio.
Na wazungumzia Manchester United ya Sir Alex Ferguson.
Ndio.
Ni tofauti kabisa. Nafikiri ndio ya mwisho ambayo imepata mafanikio makubwa ukiachilia mbali Mourinho na Europa yake.
Ndio.
Unadhani kwa project ya United kuna namna inaweza ikatoka nyuma na ikawa overtake Arsenal na ikaenda?
Yes, kwa jinsi inavyoonekana, kwa sababu wamiliki wa Manchester United na mashabiki wana kiu kweli. Kwa hiyo na wao hawachelewi kufanya maamuzi. Hawezi kukaa na Arteta miaka 5. Unanielewa eh? Kwa lazima wataenda sokoni tena kuchukua, sio kama wameleta kocha mpya, wataenda sokoni kuanza kupambania namna ya kurudisha utukufu wao. Kwa hiyo kinachoonekana wao watachukua muda mfupi sana kwenye hii slump waliokuwepo sasa hivi kuyafikia mafanikio. Sisi kama Arsenal tunaenjoy kupiga pasi nyingi kwenye uwanja, lakini hatuangalii kile ambacho tunakitaka ambacho tumekosa kwa miaka 26 mpaka sasa. Na Manchester United wana uchungu sana. Naamini katika muda wao huu wa mpito wanaangalia namna gani ya kuweza kuratify yale makosa waliokuwa nayo, na tusiposhangaa sisi kama Arsenal tutabaki pale, wao wanakuja na kuondoka. Kwa mfano, nitakupa mfano mzuri, unajua kama kweli Manchester United wana kariba ya ushindi. Juzi kwenye ligi wao walikuwa wanakutana na Liverpool, Liverpool ya moto sana ambayo inaandikisha ushindi zaidi ya asilimia 90 ya mechi zinazochezwa, sio? Lakini yeye akaenda kumstopisha Liverpool. Hiyo ni timu ya ubingwa. Sasa wakati Liverpool anamsimamisha Arsenal, anamsimamisha Manchester United, Arsenal juzi ameshindwa jana yake ameshindwa kuchukua pointi 3 za kuweza kumkaribia nani? Kumkaribia Liverpool. Amepoteza, ameshusha point kwa kirahisi kabisa. Kwa hiyo utaona kwamba timu hizi kama timu maturity inaamua sana, sio? Maturity ya mwalimu na maturity kwenye eneo la nini? Kwenye eneo la rekodi mlizokuwa nazo. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana Manchester United project yao ikafanikiwa mapema kuliko Arsenal kama tutaendelea kubaki na Arteta.
Okay. Sawa, mwisho kabisa, what's the future sasa ya Arsenal kwa namna hali ilivyo na mashabiki wa Arsenal sasa, nini unachopaswa kukielewa juu ya timu yao?
Arsenal mashabiki wanapaswa kuelewa afadhali haitoshi. Hata Arteta anapaswa kuelewa afadhali haitoshi. Nahitaji the best, nahitaji kile ambacho kilichokuwa bora zaidi. Sisi ni timu ambayo ilikuwa ni tishio kubwa sana barani Ulaya kwa namna mpira tunavyocheza, lakini pia na namna ambavyo tunachukua vikombe. Sasa imekuwa tofauti kidogo kwa namna ambavyo tumebaki kuwa flat. Tumebaki timu ambayo inacheza mpira unaofurahisha lakini hautoi matokeo. Kwa hiyo Arsenal na ulimwengu wa Arsenal wote kwa ujumla tunatamani sana kuona Arsenal ikitoka pale na kwenda mbele. Na kutoka pale kwenda mbele ni kuweza kupunguza majukumu ya Arteta, ni either arudi kufundisha watoto chini, aje kocha ambaye amekomaa kuweza kuchukua Arsenal kufika mbele zaidi. Lakini katika yote yeye ni mwalimu, anaweza akapewa resources na kama atakuwa tayari kuona maeneo yenye mapungufu kuyaboresha kwenye madirisha ya usajili yanayofunguliwa yajayo, aweze kuingiza maingizo ya msingi kwenye maeneo kadhaa, hasa kwenye eneo la defensive midfield, eneo la attacking midfielder na eneo la kumalizia mwisho striker. Ni shida kubwa sana.
Bila shaka mtazamaji umepata kufahamu fakti za kwa nini tunadhani ama inadhaniwa kwamba Arteta mwisho wake umefika pale Arsenal na project iende pia kwa watu wengine ili angalau mafanikio yaweze kuonekana. Na hizo fakti kwenye Beyond the Score zimetolewa na Julius Kombania, mchambuzi wa masuala ya sports hususan football na shabiki kindakindaki wa Arsenal. Yamkini Unakubaliana naye, na hata kama haukubaliana naye pia na wewe unaweza ukawa na fakti zako, lakini kikubwa kwa leo tumetazama hilo. Asante kwa kutazama na endelea kutufuatilia K1 Media kwa kusubscribe na kushare taarifa mbalimbali. Usiache, kwa sababu bado tuna mambo mengi mazuri ya kuwa tunakuletea hapa. Mimi ni Pasco Mwere, mpaka wakati.